Emotional. I just question, unajua it is a very big concern when we see the people who call themselves Kenyans wakitu actually ni kama wanatusegregate ama sijui wanatudharau. I'll begin with this. Hii mambo ya kanyaga flag si ya saa hii, this is just a trigger ya hasira. Sababu ukirudi nyuma, there was an MP called Faramali. Alisema aje? Kwamba yeye angekuwa kiongozi angeshoot Gen Z sijui karibu wangapi per day.
Yes.
You see, that is a statement yenye inaonyesha ni still a Somali. Sawa sawa. The other day in parliament there was another one mwenye akasema kwamba ati people die every day. Unakumbuka ule MP tena? He was still a Somali. Then Duale baada ile time ya 2017 huko nyuma wakati Al-Shabaab walikuwa wanachapa Kenya. Then the same same concern akasema wasichape Eastleigh, wachape kwingine. These tendencies zenye Wasomali wanatuonyesha si mzuri. And as Kenyans we are concerned. If hawa watu wanaendelea hivi, what are they telling us? If you go abroad huko kwingine, you will see actually, but then let me tell you one thing. Kenyans, you need to clap for yourselves because you are more tolerant. Ukiingia hapa Ethiopia hapa, kuna region that is called Ogaden region in Ethiopia. Hiyo Ogaden region ndo place yenye Somali na Ethiopia wanapigana mpaka saa hii. Mpaka saa hii Ethiopia watolerate. And if you look at the privileges zenye hata hiyo Somali wamepatia in Ethiopia, they are very minimal. Very, very minimal. But hapa tumewapatia privilege, tumewaita wa Kenya, but they keep on sending wrong sentiments toward us. Me, my concern is this. Hii intention ama hii perception yao yenye wanaangalia kila saa, hata time ya maandamano Eastleigh walikuwa wanabeba flag ya Somalia na wako Kenya. It was a bad image. It is a bad image. We are speaking out of concern, not out of ati tunajaribu kuchocha. And please, my speaker, understand there is a difference between concern na hiyo kutry kupropel for violence. We are not talking about violence. We are just speaking there is a concern. Concern kwamba kuna a consistency of their behavior. Na hiyo behavior ndio tuna point out. How comes hiyo behavior haikui addressed? So we are asking the government kindly address this behavior. Hiyo tu address.
Point of information. Wasomali kuna type mbili. Kuna wale wametoka Somalia wako na trauma, wako na mahasira za kupigana vita for a very long time. Alafu tuko na wale wetu wenye wamekuwa hapa.
Wote wanaitwa aje? Wote wanaitwa aje?
Kuna wale wetu wamekuwa hapa. Na hao wetu wenye wamekuwa hapa hawana hizo tabia za
Sawa. You see this deception, hii deception ndo mimi sipendangi. Wacha nikuulize swali simple. Unajua kuna Mjaluo wa Kenya na Mjaluo wa TZ, si ndio?
Yes.
Ule Mjaluo akienda amisbehave huko, wanasemanga ni Mjaluo wa Tanzania.
Wanasema ni Mjaluo.
My friend, utatangwa, utatwangwa vitu yenye hujaiona huko. Wewe kama wewe ni Mkenya, enda ukanyage flag ya Somalia Mogadishu.
Ama Tanzania.
Enda ukanyage huko.
Hata Tanzania.
Enda ukanyage tu.
Tujaribu.
Enda ukanyage tu. So to me my concern is this. The same decorum and the same brotherly love you are expressing to our brothers. Hiyo ndio ikue actually saa hii Wasomali ndio wangetoka wengi kucondemn hawa Wasomali wao. Wangetoka wengi, but they are all silent. So that is where our concern is. Now we are not propelling violence. So please, we are talking out of concern peke yake. Then sasa acha niingie kwa pali hiyo ingine yetu sasa. Hiyo ilikuwa ya nchi. Unajua hii upande mwingine nimefurahia ndugu wangu opposition akiongea concerning Siaya. Unajua hawa watu wenye wanaongeanga kumi bila break. Please talk by facts. Hii uchumi economy tukiongeleanga, when I tell you people kwamba 2027 is not all about tribalism. It is purely about economics. Purely about economics. Kuna wengine wanasema hiyo ni yako, watu wa mlima ndo wanaumia saa hii because biashara yao zinagongwa. My friend, Siaya ni central. Siaya ni central. Siaya is not central. How comes you guys you are in broad-based government na bado mnaumia kama hii upande ingine? I'll give you a good example. Ile hospitali ilikuwa imefunga, hospitali imefungwa wagonjwa juzi. Kumbe ilikuwa ya Moi Eldoret, Moi Eldoret Hospital. Hapa tu Rift Valley. And they are in government. You ask out of concern. How comes Isha, even in your own area, you cannot show kwamba ina function?
Honorable member, point of correction.
You cannot show out of concern.
Sorry, point of correction. Correction is acceptable.
Correction is acceptable.
Acha correct, it's allowed.
Correction is acceptable.
Speaker, Speaker, I want to correct my brother.
It's allowed.
You cannot come here and tell us that Raila is in government, therefore Luos are in government. Do not victimize the Luos.
Though Raila, if he's in government, he's in government with Opiyo Wandayi and the rest of his people. Do not come and say here that it was in government.
Thank you. You see, haya, kuna correction ingine pale.
A correction, not information.
Mr. Speaker, Siaya is not the only county in Nyanza region. Kuna mahali penye pia development inaendelea kama Homa Bay.
Kama Homa Bay.
Yes.
Kuna Homa Bay tumeona kila kitu inajengwa huko.
Yes.
Unatoka Homa Bay ndio unaenda Siaya. Hauwezi, Kisumu inajengeka. Sasa hii Kisumu ni kama Europe. Sasa huwezi sema kwa sababu ya Siaya ati broad base ni mbaya.
Yes.
Broad base ni mzuri. Hizi zingine tunatoka hapa, tulitoka Kisumu tukaenda Homa Bay, tukitoka Homa Bay tukaenda Siaya.
Sawa.
Thank you.
You know,
One minute, one minute, one minute, one minute, half a minute, half a minute.
Huyo ndiye alikuwa na hiyo
Okay, my brother,
I am very happy that my two brothers are behaving like hypocrites.
How?
Sawa sawa.
How?
Total hypocrites.
How?
Listen. When you victimize watu wa mlima, kwamba affordable housing inaumiza manyumba za watu wa mlima, hao si wa Kenya? Nyinyi ndio wa Kenya kuliko? Nyinyi si wa Kenya, hao si wa Kenya? So when you talk about your people, the same way watu wa mlima wanasikianga, ndio sahi msikie sahi.
Aje.
When you touch watu wa mlima mnasema nyinyi ndio mlipitisha hii serikali, biashara zenyu zigongwe. Hao si wa Kenya? Nyinyi ndio wa Kenya zaidi. So please, please, we are unified by the economical issue.
Hapana.
So any person who stands here and please, si uliongea sasa hivi unaanza kurekod. Wewe itisha chance uongee.
Bwana, kuna kijana, huyu kijana I guess hamuelewani.
Ameanza kusumbua na amekuja juzi.
What? No, hamuelewani. What's the point?
You know, Mr. Speaker, this man is lying. You cannot come here and lie to people. Why are you no, listen. This person, why are you
Basi ni sawa. Na sasa control my question. Sawa.
This not a
Are in broad based. Anytime you victimize other tribes, understand they are also Kenyans. Pia nyinyi uchungu yenye mnasikia wakati mnaita wengine, pia msikie hiyo uchungu. I am not saying out of fun. I am saying kwamba pointing out an issue. When you point out hawa mandugu wetu wa mlima, mimi ni Mluhya by the way. But mimi I don't agree, by the way 3 minutes jaisha. Mimi I don't agree na mambo ya argument ya kwamba mnashindanga mkipoint watu wa mlima. Saa hii the economical issue inatugonga wote. Kama SHA haifanyi huko, haifanyi huku. Sawa sawa. Kama huko economics haifanyi huko, haifanyi huku. Wewe sema ati ile tao yenye iko Siaya ni tao yenye iko tofauti ya Central. Sawa sawa. So that is my argument. Our argument about 2027 is purely economical. And I totally admire kwamba for the first time ODM inajishikisha handball. Unajua ODM wamerealize kwamba they are being irrelevant in politics. Sasa saa hii wanataka kuweka ati wataweka candidate 2027. Jishikisheni handball. Sisi tuko kwa Okengo Matiang'i mpaka mwisho.